Sikufi.
Nilikuwa nimekupangia mazishi Lang'ata.
Oh. Ulifikiria nitakufia ndani?
Nani amekutoa wewe?
Ulifikiria nitakufia ndani kwa sababu
Nani amemtoa?
Ehe. Ile mkono. Kama unajua gharama yake.
Tamwekelea huyu mtoto ana adabu. Huyu mtoto ana adabu kwangu. Wacha nimshike leo nimuonyeshe. Mtoto ndiye alileta shida.
Shida gani?
Huyu mtoto ndiye alileta shida ya kusema babu yake ndiye alimrape.
Alisema ama ulimwambia aseme?
Ulikuja na hiyo plan.
Aliniita, alimwangukia akiwa amelala chini. Nikambeba nikaenda kupima.
Maneno yako ukweli.
Nikapatikana ako na ugonjwa. Nikaenda hospitali.
Unatuchanganya. So okay, sawa.
Anajirudia.
Yeye ndiye alirepiwa, si ndio?
Yeah.
Yeye ndiye so hakurepiwa.
Tukampeleka hospitali kapatikana ako na ugonjwa.
Jibu swali.
Nani anasema Gidi?
Swali. Nataka unijibu swali. So hakurepiwa.
Alirepiwa huyu.
Sawa, alikuja akakwambia alifanyiwa hivyo. So OCA ndiye alienda bado aka make decision ya documents.
Eh. Tulienda naye.
Aje na ni mtoto.
Tulienda naye.
So mtu wa 7 years, 7 ama 8 years anaweza enda ambie daktari nataka uniandikie hii na hii na hii na hii na hii iko hivi.
Yeye alikuwa na 8 years.
Sawa, si alikuwa 8 years, sikatai. So ako na hiyo uwezo ya kwenda kuambia daktari venye atamwandikia ni ikiwa.
Tulikuwa na yeye akiandikiwa, tukiandikia akiandikiwa na daktari.
Danganya. Si Uliniambia nikae hapo nje.
Tulikuwa na wewe. Tulienda na wewe, niwezaje kwenda peke yangu?
Si ule nadi na ule mbaba.
Mbaba sio baba alikuwa amerepiwa, ni wewe. Kwa hivyo lazima approve kwako ukweli umerepiwa. Nikapatikana umerepiwa, exactly umerepiwa.
Sasa maadhe,
Kapewa barua, ndio nilikuwa natembea nazo mpaka kotini.
sasa maadhe, ukweli ishajulikana, sawa? Na ukweli ikijulikana kila kitu yote wanga inakuwa sawa.
Wewe ni muongo. Usiniangalie.
Nakuangalia.
So saa hii venye unatuona hapa, nimekuambia tumekuja na mzee, sawa? Mzee ako kwa gari huko. Leo nimekuambia nimekuja kusurprise, nimekuja na huyu alafu tukaleta huyu, sawa? So bwanako, nikiendea bwanako akikuja hapa, na ni swali nilikuwa nimekuuliza kwake, utamwambia ni wapi?
Kwake tulihamanga kitambo, mimi siko naye.
Tulihama kitambo. Wewe na nani?
Mlihama mkiwa
Wewe na nani?
Mimi niliuza shamba nikaenda nikaolewa na chifu na nikauzia kijana ya chifu
Wa udhore.
Ngine nitakwambia kitu mara ingine na mara ingine.
kwa sababu huyu mwanaume alikuwa anasumbua. Naweza kukaa kwa nyumba yenye mwanaume anarepia watoto wangu?
Unaona kesi za shamba zinaletanga hata watu kuuawa. Usipoangalia Gidi, mimi nikikuja nikiwa mimi, walai patazikwa mtu. Madhi kama ila ndia ila ndia mzae.
Utakuja ukiwa wewe, kwani saa hii hauko wewe?
Nimekwambia kama ila ndia mzae uliuzia mtoto wa chief.
Ona huyu.
Ndo kutoka hapa yote kwenda huko ikuwa yenu kwenda hivi.
Ona hiki kama bubu, utamke itoke.
Umeandika kwa maji.
Hebu mkiendelea kwa
Hiyo ni kuandika, umeandika kwa
Kwanza mimi ndio nilikuwa na maringo ya ajabu, mkiniona hivi ati mimi ni mama yenu.
Ona tu venye atamtengeneza.
Ati hiyo ni kutengeneza gani? Hiyo ni kutengeneza kwa shilingi 2.
Let me tell you something. Kesho nenda kwa.
Mwekee hizo, mwekee hizo shilingi 2 unazo.
Something ni nini? Something ni nini?
Kama hujaenda kulilia chief akupee unayo.
Something ni nini?
Ona nguo kama hizi.
Something ni nini? Unaringa na kizungu yenye nimekupeleka kusoma hapa.
Gani? Kizungu gani? Wewe mwenyewe hata uko unanifunza.
Ulimlipia fee ya pesa ngapi?
Una Fee.
Ati fee? Fee gani?
Nilitoa pesa mingi sana kwa huyu mtoto.
Ukiwa umetoa wapi kama si mimi nilituma?
Sio wewe peke yako ulikuwa unatuma pesa kumsomesha.
Mwingine nani alikuwa nani mwingine alikuwa Ng'ombe yako ama ng'ombe ya dad?
Niliuza ng'ombe hapa, nikauza kondoo, nikaongezea.
Ng'ombe yako ama ng'ombe ya mzae?
Eh?
Yangu.
Unanivalishanga hivi. Ulikuwa unanivalishanga hivi. Ulikuwa unanivalishanga hivi.
Mimi naweza kuvalisha kitu yenye naonyesha tumbo nje.
Hizi ni fashion.
Mtoto anavaa fine smart. Sio vitu kama hizi. Hizi vitu hizi yenye hazilete heshima.
Mwangalie.
Ona vile unakaa.
Hebu sasa nikuulize tu swali
Mbona anavaa vizuri wewe anakuachinisha unakaa mapurukenge.
Madhe nakuuliza swali simple.
Za wasichana.
Ai, hiyo sio usichana.
Vero, hebu kaa
Hiyo
Hata ni mimi kuliko wewe mwenye ulikuwa unalala na mbaba. Na alafu unataka nilale na huyo kijana.
Mimi at mbaba huyo ni aji yangu.
Eji yako gani? Alafu unaniambia mimi
Rika yangu huyo. Si ati ni mbaba mwingine, sio baba yangu.
Unasema hivyo mbele yangu. Hata uniongoze.
Naongea hivyo mbele yako sababu unipe heshima.
Hata uniheshimu.
Uko na kaje wewe?
Unipe heshima. Nanipe heshima kwe. Acha kunisimamia wewe.
Kama unajua gharama yake mwekelee mkono. Kama unajua gharama yake.
Tamwekelea huyu mtoto ana adabu. Huyu mtoto ana adabu kwangu. Wacha nimshike leo nimuonyeshe. Wacha.
Kaa hapo.
Kama sio huyu ningekutandika vibaya sana. Kama sio huyu
Hii nitakuwekelea mabare ushangae.
Sikuogopi. Sikuogopi.
Huyu mtoto leo wacha nichipe nitandike leo. Leo huyu nachapa.
Unajua gharama ya huyu mtoto? Unajua gharama ya huyu mtoto? Ah, wachana na Vero, Vero.
Huyu mtoto.
Wacha.
Wacha nimchape leo.
Hiyo ishe. Wachana na Vero. Wachana na Vero. Wacha kabisa. Wacha kabisa.
Kama hangekuwa huyu ungeona leo.
Kaa hapo na tuheshimiane. Amka Vero.
Shika jaketi lako ndio hilo.
Unakuja kumpiga aje? Unajua gharama yake aje?
Mtoto ako na mdomo kali sana.
Mimi nimetaabika naye kumsomesha kila kitu. Eh?
Mtoto ako na mdomo kali sana.
Maisha yake yote yamekuwa mkononi mwako, unakuja kumchapa.
Hana heshima kwangu.
Unaulizana nini na mtoto?
Mtoto hana heshima kwangu.
Mzee wako ndio huyu sasa.
Mzee?
Baba ndio huyo.
Na amekonda aje na ametoka na nani? Nani amemtoa?
Ehe.
Pia ako nje saa hii.
Hata uamini kama ni yeye, ndiye huyo.
Sasa habari yako kwanza.
Ndiye huyo.
Habari yako.
Mzuri sana.
Mzee hii.
Nyumba
Mzee tulia bado, mambo bado.
Nyumba ilianguka.
Mambo ni mengi, mama amekuwa wazimu.
Hata amekuwa wazimu.
Karibu dad, karibu.
Ametoka wapi huyu?
Hata najua hata hawezi akakukaribisha. Hata anaaibika. Anaaibika.
Kuja mjukuu wangu.
Kuja dad.
Nasi.
Unaweza tulia hapo, mimi nitasimama sababu huku.
Wewe umetoka wapi? Nani amekutoa?
Ulifikiria nitakufia ndani?
Nani amekutoa wewe?
Ulifikiria nitakufia ndani kwa sababu ya
Wewe ulikuwa ukufie ndani. Miaka hizi rapist.
Hizo vitu zako zote zimeshindwa. Si unaniona nje?
Vitu zangu ni gani?
Angalia vile ulimfanya mali yangu.
Sasa mzee yuko huru na ataishi maisha mzuri.
Angalia mali yangu.
Mtu ameisha. Masikio imesimama kama ya panya kwa mtego hivyo.
Ndio, Mungu ataniregesha. Hii ndio ile maisha ulikuwa unataka. Shamba langu umelifanya nini? Ng'ombe zangu ziko wapi?
Ng'ombe siliuza nikatibia huyu mwenye ulipea ugonjwa. Kwani ulikuwa una
Gani? Na unajua ulinisingizia.
Ulipea mtoto ugonjwa anakuja kuketi na hapa. Mwenye amekutoa shindwe.
Hata nilikuwa na roho ile roho ya kukusamea nilikuwa nayo. Imetoka. Nitafanya hivi, achana naye.
Mimi hata story zako sitaki.
Fanya hivi mama, nieleze mali yangu ilienda wapi?
Mali niliuza, shamba nikauza, niliuza hapa hivi.
Ukauza kila kitu?
Niliuza kila kitu. Kwa sababu ya tabia zako. Kwa sababu ya tabia zako. Siwezi kaa na mtu ambaye tabia zimeoza ati anajiita mzee. Ati kwa sababu nimezaa naye wasichana wangapi wa? Hakuna.
Sasa fanya hivi, mimi sioni tukiishi na wewe.
Mimi nishaolewa.
Sawa. Kama ushaolewa, mali yangu hii inarudi.
Ati inarudi.
Yule ambao uliuzia
itarudia wapi?
Maana uko na kiburi.
Kwani itarudia wapi? Huyu mzee amelewa jela. Amelewa jela huyu.
So
Sasa
jela.
Wewe hesabu zako zimegonga mwamba.
Ungekufa.
Utafanya hivi, kukufa sikufi. Kukufa sikufi.
Nilikuwa nimekupangia mazishi Lang'ata.
Oh.
Sasa ngeuze kwa yako.
Sasa hiyo ni wewe unaenda huko.
Hati mimi.
Ni wewe unaenda huko.
Naona unaweza wekwa ndani kaa tu. Unaona hiyo miaka ya amekaa hichi sasa hivi unamchekelea ukisema amekonda. Sasa hii unaweza enda
sasa.
Naona vile ameisha.
Wewe Hiyo
Ameisha sawa sababu ya life.
alikuwa amekosa. Najua zenye alikuwa amekofanya.
Kisingizio ambacho linifanyia nikakuwa ndani kinakurudia wewe. Tunakwenda kushtaki ndani.
Tunaenda kunishtaki.
Eh? Si unajua vile ulifanya na madaktari Sawa sawa.
Kesi ni kama mswaki. Kwani wenye wana kesi ni binadamu ama ni nini nyani?
Yaani mpaka
kiburi chako kitakuisha, utajua kuna sheria. Na hapa
huyu sio chief. Huyu sio dadi.
Wazazi wako akiongea unanyamaza kimya.
Nimegharamika, hujagharamika. Usione nimenyamaza
Ona hiki. Umeanza tena.
Wewe mama watoto wangu.
Kaa chini nini hata bwana
unasimamia nani unafanya hivi?
Ati bwana hakuna hapa.
Wewe unajua vitu
Hebu nikuulize.
Watu heshima, umepoteza pesa za watu. Umeharibia mzae maisha. Umekosa makosa ngapi? Ndio utusimamie hapa hivi.
Wewe ukashawishiwa na chief.
Yaani huyo mtoto anaona ataongea kizungu chenye ameokota mtaani.
Ataongea kwa sababu nilimsomesha.
Sio wewe
Niligharamika.
Ingekuwa si mimi.
Sio wewe ulisomesha.
Niligharamika.
Nishakuona ukilisha. Nishakuona ukifunga mzigo.
Wewe ile kitu nilitafuta.
Ng'ombe yangu ilienda wapi? Yenye nilimia watu nikanunua.
Ng'ombe gani?
Atilipelekea chifu nyenyenyenye chief.
Chief ndio mwenye hii maneno yote hii, mkauza naye shamba.
Wacha kutajataja kila wakati chifu kwa mdomo.
Eh?
Amekula nini yako?
Oh.
Wewe umekula maharagwe umeshiba.
Oh. Ndio nimeshiba, lakini ni wazamu yako
Kiburi.
zamu yako kwenda ndani. Mimi hata ningeruhusiwa sijui hata ningekufanya nini wewe.
Umechelewa.
Okay.
Wewe ndio umechelewa.
Amechelewa. Ameluzi shamba, ameluzi
Wasichana wangu.
Kama vile nilikuambia.
ng'ombe, ameluzi kondoo, ameluzi everything.
Hizo vitu amefanya. Acha afurahie vizuri.
Is nowhere now.
Leo furahi,
Nitakubuyia land yako mpya.
Saa ile kiburi ulikuwa nayo
hapana,
Nitakubuyia mpaka gari na dereva.
akiwa ndani, saa hii itabidi iishe.
tutanunua kila kitu
Atakuona uko health.
Oh, wewe si ndio ulikuwa unataka 10 bob.
Nilikwambia
Ngoje
10 bob gani?
si ulikuwa unataka kunionga niachane na story yako.
nikakupea 10 bob. Wewe ngojea huko nikuonge hiyo 10 bob ya chai kikombe hivi
sasa.
Umekuja na hata kujipanga sasa.
bila mandazi.
So ilikuwa hivi siku yenye nilikuja hapa, hii siku yenye ya koti.
Naam.
Walikuja, walikuwa na ni bribe mpaka alikuwa anasema anaweza nipea hata mita milioni 1 ndio tuachane na hii story.
Sasa milioni 1 kwa pesa zile ambazo anatuma na msichana wangu.
Ndio niachane na story yako kufuatilia mambo yako.
Ati msichana wako atoa wapi milioni kwenda kufanyia Waarabu huko anampea
Siendi yeye anakuja kuliko wewe
Hapana, hapana, hapana.
milioni ya kutoa wapi? Maarabu gani anakupea milioni?
Wakati alikuwa anakutumia hizo pesa ulikuwa unasema lugha hiyo?
US hatufanyii Warabu. Sawa sawa.
Amerika hakuna Waarabu.
Mtoto anaenda na certificate kufanyia Waarabu. Nasema atalikuwa tuma pesa.
US hakunanga Waarabu nani?
Hapana, hapana,
Hata baba anaita Mwarabu mzungu.
Majua
Msichana wangu
hapana.
nasikianga ni Saudi
alienda US nini kwa
Hata baba anaita Mwarabu mzungu.
Sasa ni mama gani
Arabia.
Kwani mzee ulichelewa wapi?
huyu? Wewe hata ustahili kuwa mama wa watoto wangu mwanzo kabisa, ustahili mama.
Ati wastahili. Ni wewe ulibeba mimba. Kwani wewe ulibeba mimba kwa hii tumbo yako hii? Na vile imeenda kwa
Sasa wacha
Alitulea na alituzaa na
mgongo unakonda kama shindano.
nikwambie,
tunampenda akiwa hivyo.
Ndio vitu mbaya mbele yangu.
eh?
Tunampenda akiwa hivyo.
Ati mbele yako. Ona ne.
Kwa nini ile roho ya utu ilikutoka mpaka kusimama na ushahidi wa uongo kuniwekelea kitu kile unajua siwezi fanya?
Ilinitoka kwa sababu ulirep huku ukitembea wanawake huku na huku. Unatembea sasa wewe ni boss kwa sababu umeenda pesa za msichana. Ulikuwa unanichukua pesa ngapi? Kwanza uliniibia pesa.
Pesa msichana haikuwa ya
Msichana wake.
Aliniibia pesa na mimi si ni mama yake.
usharati.
Mbona
Pesa
Kwani wewe ndio uko na
aliniibia pesa? Wewe nyamaza hapa.
hapana, hapana.
Uko na right ya
Nyamaza,
Mama, kaa
kukosa.
huna nguvu.
chini, kaa chini.
Hapo ukinguza daddy utaniona.
Nitaguza.
Nimekwambia. Huyu ni mpige huyu.
Achana naye, achana naye.
Nitamguza.
Aro.
Hebu kaa chini.
Wacha kunishika, wewe sio wangu tena.
Emi, sawa sawa, we ni wa mwenyewe.
Kaa chini dad.
Wa?
Atikaa chini dadi.
Wangu hapa kibarua ni ngumu.
Nitambaia land mpaka dereva mpaka gari. Utadu what?
Hizi zitakuja na nyuma ama na mbele.
Vile ulivyoona atatoka na ametoka. Hivyo hivyo ndio utashuhudia na macho yako.
Hivi ulienda kula, maybe ulilala na magistrate.
Hautaamini. Now you are dealing with expert.
Ndiye akamwachilia. Kini tu ati huyu
Mama,
Ah, sasa
angetoka na
wewe kama mzazi,
una deal na mbaya.
kuambia ingetoka, ungetoka.
wewe kama
Ninakwambia una deal na mbaya.
Ona.
mzazi, wewe kama mzazi, ndivyo unaweza ongelesha watoto wako hivyo?
Amekosa heshima kwangu.
Hapana, wewe naye nani amekosea mwingine heshima?
Ni yeye amekosa heshima.
Wewe mama, sasa hawa watoto wanaita nyumbani wapi?
Hata hufai kuongea. Tangu ni mbona wakati mbona ukisimama mbele ya koti useme huku rep, ulisema, uliongea ama ulianza kutoa
Wanaita nyumbani wapi? Hata kama tumekosana.
Mlikuwa
machozi?
Hapana.
mnaongea na chifu. Alikuwa analia juu alikuwa anashangaa.
Ushahidi
What kind of case is this?
Ah, ya machozi ya
wewe, acha hebu nikuulize.
Alishangaa hii ni kesi ya aina gani?
crocodile tears for nothing.
Wewe ulitumia
Woman.
kusingizia kale ule mjukuu wangu.
A wise woman.
You are very wise.
What do you have?
A wise
You are wise woman.
Wise with what?
woman.
Wise with what?
Pole sana. Sasa hata nakuona hata ustahili kuikaa karibu na watoto wangu hata kidogo. Na hili shamba ule ambao ulimuuzia anarudisha shamba lake, shamba si lake na si lako, ni la watoto.
Na venye anaongea anafanya fanya mdomo hivi kama
Nimeshauza.
Sasa wacha nikwambie Baba Susan.
Now here you are nothing. Kuna kitu, you have
Naam, naam Gideon.
Hapa issue yenye iko hapa, shamba inasemekana imeuziwa kijana ya chief.
nothing here.
Na unajua mtu mwenye unapaswa kwenda kuripoti kwake ni kwa chief bado.
just imagine. Na ndiye mwenye amekiuka sheria.
So sasa huyu ako na kiburi. Unaona?
Naam.
But kuna kitu moja nataka kumwambia, kuna Mungu. Unaona nini ule madamu ulikuwa na yeye kotini?
Naam, naam.
Mwenye alikuja kukusaidia.
Daktari.
Ndio, namkumbuka.
Huyo tu wako. Si tumekuwa na yeye kwa gari huko. Na alikuwa ashakwambia kila kitu.
Basi ni aje.
Wacha anakuja hapa. Huyu atapata nini chenye amekuwa akitafuta atapata. So mi kuna time nimekuuliza bwanako akitoka saa hii akuja hapa, utamwambia kwake kulienda wapi? Hukuambia huyu msichana wake, hukuambia huyu mwingine, si uko na mabrothers?
Niko nao.
Hukuwaambia, huku wakozot. So we nika
Mi niko na wasichana wawili. Brothers ametoka wapi?
huyu si ako
Si ako na wewe
Nina ndugu zangu.
na ndugu zake.
uliolewa huku kampata na watu wa kwao, huku ni kwa dad.
Si niko na ndugu zangu.
Huyu alimkataa kwa sababu ya umang'aa.
Sawa, sababu hiyo kitu yenye uliweka lazima wangemkataa.
Ah, mimi
Land ni tofauti na ujamaa. This is land.
Haya. Sawa.
So saa hii umetuleta hapa. Nini shamba yake iko wapi?
Shamba ndio hii na shamba nishauza kwa kijana ya chief.
Kwanza huyo kijana wa chifu huyo. Huyo kijana wa chief utaniambia
Na pesa nikaongezea ingine nikanunua land ingine na hiyo nayo siwezi kuambia msiponyenyekea chini.
nimekuambia huyo kijana wa chief
Kunyenyekea nini?
Lazima mrudi chini niwakanyagie hivi.
chenye ako nacho wanaume wengine wako nacho, na utaniamini.
Nitakanyagia
Huyo kijana unaita wa chief, utajua tumeona wanaume,
hivi.
Sawa.
utajua tumeona wanaume.
Bwana Gidi, nitie yule mama aje.
Nikujikamba tu, but you will see more fire.
Nitajua yeye ni mwanaume, nitajua yeye ni mwanaume akijenga hapa.
Mama, naona sasa ulipagawa.
Kama yeye ni mwanaume ajenge, acha story mingi, ajenge
Naona umepagawa. Naona
Nikuchapa tu mtongo panga nganga panga nga, lakini
nikiwa
wewe hata hauna maono. Kweli shamba ni la watoto. Ukachukua shamba ukaenda kuuza, unaenda kuuza shamba.
hakuna mahali mnaenda. Mtang'ethia tu hapa, mbebwe hapa, mfanyiwe hapa hivi, lakini hakuna chenye utapata mzee.
Hapana, hapana, hapana. Huwezi kuuzia watu shamba. Ili shamba langu naliregesha. Mwenye ambao uliuzia ama mlishikana naye, mnaenda ndani.
uingiwe na maji kwa tumbo, ukose kuingiwa na maji kwa tumbo, utakipata cha mtema kuni.
Mnaenda ndani.
Wacha kusema maji.
Sikudanganya.
Ninyi ndio mtaingiwa na joto moto.
Utaongelelea hiyo ndani.
Ulisema mzee atazikwa wapi?
Wewe.
Lang'ata.
Amezikwa, amezikwa, amezikwa.
Nani bado? Nani bado?
Ngoja uzikwe baba.
Enueni midomo mtajua tata. Mtajua Lang'ata ni wapi.
Nimekuambia utaamka hivi, utaamini macho yako.
Hicho kiburi kijakuisha.
Unajua tukiwa prison ulikuwa umeniambia nikuje nimwambie hauna issue na yeye.
Acha kitakusha.
Nimsamehe. Sasa ndio huyu ongea na yeye.
Sasa nitamsameaje tayari
Sababu already usha confirm nyumba yako ilibomolewa.
nyumba alibomoa, shamba akauza, ng'ombe akauza.
Shamba iliuzwa. Ng'ombe ziliuzwa. Sijui nilisikia akisema sijui kuna place sijui mlikuwa mnapanda sijui nduma sijui yenye iko mpaka karibu sijui shamba yenye iko karibu na mto na huko. Pia hiyo amesema aliuza. Ndio huyu sasa.
I solved everything.
Sasa huyu hata kulingana na maongezi yale naongea, sina cha kumsamea mimi. Sina cha kumsamea na ni vizuri.
Na ako proud kusema ati ameolewa na
Sasa kama chief ndio mzee wako vizuri.